Kwenye story iliyopita nimezungumza na mwanasheria Saduni Isaac, ametufafanulia uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kulikataa pingamizi la mbunge wa zamani wa viti maalum CCM Vicky Kamata la kupinga mtoto wa mumewe ambaye ni marehemu Servacius Likwelile asiwe msimamizi wa mirathi na mali za marehemu huyo zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Sasa ameeleza vyote vizuri kabisa. Kwa maana hiyo ni kwamba Vicky Kamata hana haki ya kurithi mali za aliyekuwa mumewe. Baada ya hukumu hiyo, Vicky Kamata aliandika kwenye Instagram post ambayo aliifuta muda mfupi tu, lakini alieleza feeling yake baada ya hukumu hiyo na mgogoro unaoendelea kati yake na familia ya upande wa pili. Na kuomba msamaha mume wangu kwa kuwa mimi ni Mkatoliki na imani yangu inaniambia unaona na unajua kila kitu kinachoendelea kati yangu na wanao. Najua muda utaongea, lakini kwa kuwa nami ni binadamu, naomba niseme yafuatayo. Ni kweli mimi ni kiumbe dhaifu na mwenye dhambi nyingi tu kama wengine, lakini wanangu, kwa nini mnapindisha ukweli? Nimedhulumu mali gani? Nimemfukuza nani? Nyumba ipi? Wanangu, hata kama ni chuki iwe na kiasi basi. Sitaki kumwaibisha mume wangu, lakini mnachochea na kunisukuma wanangu. Niambie dunia ukweli wa maisha yangu na baba yenu. Alikuwa na pesa kunizidi, yes, lakini alikuwa na asset gani ya maana kunizidi mimi? Baba yenu alikuwa na vinyumba vya kawaida na msululu wa watoto. Kwa nini alipokuwa na mama zenu hakufanya maendeleo? Leo mnanichafua na kunipaka matope kwa jasho langu. Mungu mnamjua nyie watoto. Nimetoka familia maskini sana na nimefika hapa kwa jasho na damu. Naomba sana mshangilie ushindi wenu kwa heshima. Sijafukuza mtu, sijadhulumu na sintakuja kudhulumu maishani kwangu. Nafanya kazi usiku na mchana kwa kuwa najua sina wa kunipa cha bure. Baba yenu hata swimming pool ameikuta kwangu, na baadaye nikachimba kwa pesa zangu ili nifurahie uzee wangu mimi na yeye. Bahati mbaya Mungu kamuita mapema, angeenjoy na alikuwa anaenjoy. Najua mnamuumiza sana. Tulieni, sihitaji hata kijiko ambacho sio cha jasho langu. Jasho la mama zenu mtalifaidi, na mimi jasho langu hayupo wa kunidhulumu. Maisha ni hadithi tu. Akawa ameweka emoji ya kushukuru. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ndo feeling yake Vicky Kamata kutokana na hukumu hiyo, na inaonekana kuna ugomvi mkubwa sana kati yake na watoto wa mumewe Likwelile. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.